Hello guys, thank you and welcome to Tina Gadget. Appreciate your support so so much. Feel appreciated, feel blessed. Okay, let's get into the video. We know what is going on. Okay, mmekuwa mkiuliza, tumeona mama, tumeona mtoto, mama ako wapi? Tumeona mtoto, watu wengi wamekuwa wakiuliza, mmetuonyesha mtoto, mama ako wapi? So the mother is here with the baby. This is the new Oga Obinna's baby mama in town. Yeah, na ni msichana tu mdogo, si msichana mkubwa hivyo. So before niwaelezee venye msichana amesema, kitu ya kwanza nataka kuambia watu wenye wako kwa mtandao, kuambia Oga Obinna maneno kuhusu mababy mamas. Niliona watu wakihesabu eti sasa umefikisha mababy mamas wanne sijui nini nini. Yeah, that doesn't matter. It doesn't matter kabisa. Kitu ina matter ni unaelewana na huyu msee umeleta kwa nyumba, mnaelewana, ata take responsibilities za nyumba, za familia, za wale watoto wengine. Kama ni mtu tu ako ready, let me tell you something. Kama mtu amekubali, mtu amekuwa na watoto wengine na akasema ata take care of those kids, mbona tuanze kucomplain? Si yeye amejiweigh akaona I can manage this. Eh? So tusicomplain sana, wacha tumpe time, kuwe sawa, arudi kuwa strong juu si mnaona mtoto bado ni mdogo. Akuwe strong, then tutaona tu tukisonga songa huko mbele, tutaona venye kutaenda, lakini niko sure Oga Obinna hatataka kumleta sana kwa mitandao. Ni ile tu amepata watu wanashinda kumwambia hebu tuonyeshe huyo baby mama, hebu tuonyeshe mtoto, hebu tufanyie nini. Na mimi ni nani? Nimeamua kuwaletea udaku kama vile ilivyo. Mmekuwa mkishindia ako wapi, tunataka kuona sura. Watu wanapenda kuchunguza mpaka wanauliza ni kabila gani, kabila itapelekwa wapi? Mnataka kabila mpeleke wapi? Si bora tumewaletea nini sura. Tushawaletea sura, tushawaletea everything. So mengine tu yata nini yataunwrapiwa huko mbele. Yeah, bora mmemwona. Bado ni msichana mdogo, na kama yeye nini akaona ako sawa atawezana, who are we to blame her? Ama who are we to shout huko kwote venye tuna nini tunajiona perfect eti Oga Obinna anachezea wasichana. Imagine, si eti anachezea wasichana. Watu hata wenye wako nje, wenye si maceleb, mtu kuna time anajaribu ndoa inakataa, ina backfire. Tena kwani unataka kusema mtu akijaribu ndoa ikatae mara ya kwanza, mtu hatajaribu tena? Na zingine hata hazikuwa ndoa, zilikuwa tu relationship, then unapata tu amepea huyo dem mtoto. So hiyo hatutaiita ndoa, hiyo tutaiita tu ni relationships. Na zikiwa relationship, zingine si must zimalizie tu marriage. Yeah. So siwezi, mi I can't judge Oga Obinna niseme eti amekuwa akichezea wasichana penye watu wengi. Unajua people are so quick in judging, which is not good. Saa zingine ingia kwa story ujue what happened to this man mpaka akafikisha hao watoto wote. Unaona? Na mi nasema heri yeye amewaleta kwa mitandao wanajulikana. Kwani nyinyi ni places ngapi mmeenda mkaona like mwanaume amepass, unashukia mabibi wamebeba watoto, mabibi hata hawaja introduciwa kwa hiyo familia, mtu ana claim huyu ni baba ya mtoto wangu wakati ashafunga macho. Si heri huyu tu anaonyesha life life, ndio yule mwanamke anakuja akuja akijua me I have kids, niko na responsibility ya hawa watoto. Hiyo ni kumaanisha aje? Hata huyo mwanamke anafaa kuwa kuja prepared akijua kuna responsibility ya hao watoto, na pia yeye kama atawajoin ajue hao watoto atawa take care. Kuwa take care ni nini? Ni kumake sure amewaprovidea, ni kumake sure wako sawa kila kitu venye tu babake amekuwa akiwafanyia. Anaendeleza tu na hiyo roho. Si akuje aanze kuseparate watoto, mara kuna kachuki. Si mnaelewa saa zingine pia stepmothers wenye wanakuanga. So si kitu rahisi, but we hope kila kitu itaenda vizuri kwa Oga Obinna. Huyu ni msichana tu bado ni mdogo, but najua ata Nini, atazoea tu hiyo maisha juu hao wengine ni watoto washa grow grow, so hatakuwa na shida mingi ya kuwa raise. Si eti amepata wakiwa wadogo wale wa kutumia diapers. Hao wote kama Lola sasa ndiye mtoto na si mnaona ni mkubwa. So mi naona atatoboa tu. Bora akuwe dedicated kukua nini a wife. Akuwe submissive. Naona atakuwa tu sawa, lakini asikubali kukua housewife. Tu mtoto akisha grow juu ako na mfanyikazi, si ataenda tu kazi. Yeah, ataenda kazi. So mi naamini kila kitu tu itakuwa sawa. Tuclapie tu new couple in town. At least wasimame, at least wasi backslide tu, wasonge tu, wasonge. Na Obinna, ukifeel like maisha yako kuleta kwa mtandao ni threat, we mweke tu huko nyuma vile umekuwa ukimweka. Imagine hii yote ya kumleta kwa mtandao ni pressure ya watu. Watu wanashindia tu, Oga Obinna unaficha huyo mwanamke, mlete, fanya fanya. So ni pressure. Tusifanye vitu juu ya pressure eti ufanye mtu hayuko. Unajua kuna watu hawakuangi comfortable na kamera. Hiyo nayo tunafaa kujua. Kuna watu hawapendi kamera sana. So yeye huenda hapendi kamera, so ndio maana hajakuja ashinde kujiexpose huku kote akiongeongea akirudishiana na mafans wa Oga Obinna, unaona? Yeye anaongea tu kidogo na tena anaongea nyuma ya kamera. So mtu yeyote usiwahi pushiwa na mtu eti lazima uonekane kwa kamera. Kama una feel you are not okay kuonekana kwa kamera, that's your right. Hiyo ni freedom yako, si must. So hata huyu kama si mtu wa kamera, yeye akae back tent. Kama hivyo ndo atakuwa comfortable. Mtu asimforce eti akuje kwa kamera kujiexpress. Na mnajua obvious tu hao macrush wenye wanatusi Oga Obinna, soon hata already washaanza kuingililia huyu. Nashindwa kwani hamtaki Oga Obinna settle? Tena hata mkiendelea kurusha hizo matusi zote, ashaoa kitambo nyuma ya tent kama watu hawajui. Aya, ashazalisha huyo msichana, sasa mnataka nini tena? Watu washafika kupata mtoto, si ni kuoana tu sasa? Yeah, ni kuoana. So msichana ameweza kusema yeye wamekuwa na relationship na Oga Obinna chini ya maji, hawakutaka kuiexpose kwa mitandao, so watu wakanyage pole pole. Amesema watu wa mind their business. Yeye hayuko hapa kunini kujijustify anything. Hiyo akasema hana makosa yoyote, hajapata Oga Obinna na bibi. Na by the way naweza muunga mkono, hajapata Oga Obinna akiwa na mwanamke mwingine eti mwenye tunaweza sema amekuja kuharibu nini ndoa. Hapana. Even though inasemekananga bibi ya kwanza ndiye bibi, lakini kama mliachana na hamtaki kurudiana, mtafosiwa mrudiane, na hiyo miaka yote ameishi bila hao wanawake. So huyu dem mi sioni makosa yoyote ya kukuja kwa maisha ya Oga Obinna, na ni dem si celeb, si mtu wa mtandao, ni a simple lady mdogo mwenye ndio anataka kuanza maisha. So hatufai kuanza kumpea hizi pressure za mitandao. Wacha tu deal kwa mitandao, tu deal na wale watu wamezoea mitandao like Oga Obinna. Yeye amezoea mitandao, amezoea hizi mambo na bullying, yeye tu ako sawa. But huyu mwenye bado hajakuwa ready kukuja kwa kamera na kujiexpress that much, hebu tumwache kidogo. Tuache akae tu huko kwenye ako comfortable nako. Tuache kumuingililia niliwaambia hao watu wanasomanga hizi comments. Na sasa hata yeye anasoma anashindwa. Ndio maana hata imebidi tu aongee hapo back tent, aseme tu yeye ako sawa na ako ready for Oga Obinna. Yeah, ako ready na ako ready ku take care of hao watoto wengine wenye wako hapo. Mi nikaona tu ni sawa. Sasa mtu ashafika kuzaa, mtamuingilia mwanze, sasa hata mumuingilie mwanze kusema atoke hapa hakufanya poa. Alafu Oga Obinna atabaki na nani? Si eti ako na mwanamke mwingine eti tutasema watarudiana. Unaona? So, hebu kila mtu arushe nini bahati yake penye anaona kuna yani ataweza saidika. Juu sasa akae hivyo, akae bila mwanamke mpaka lini? Miaka inasonga, miaka haisimami. So, tuache mambo mingi, Tuache kuingililia familia ya Oga Obinna that much, kuwa force eti wafanye hivi, akifanya hii kitu tena mafans hawataki. Na hakuna siku mtapata mafans wote eti wanafikiria same. Lazima tukukue tu na wenye wanapinga hiyo story na kuna wengine wana congratulate him for that. Aya, wengine niliona wakimwambia eti tena kama umeamua sasa ni huyu, tusikuone umeweka picha za baby kwa nini, kwa platforms zako nini nini. Hey, nikashindwa, baby ni mtu amekuwa pamoja wakipiga nini content, na soon tunaona tena na content ingine. So mkisema eti msione pia nini Oga Obinna amepost picha yake na baby, what do you mean? Previously niliwaletea ile time ya birthday, niliwaletea interview ya Oga Obinna na nikawaletea part ya Demu wa Facebook wakiongea. Na sikuona mahali wakiwa na chuki. Nyi fans ndio mnafanyanga tu watu wachukiane bure. Nowhere kabisa at all. Hakuna pahali yani mtu akiulizwa about mwenzake, the compliments were very positive, friendly. Yani sikuona mahali kuna kaissue hata kidogo. Hebu acheni kuleta dramas kwa vitu hata hakuna. Msipee msichana mwingine stress na ndio amejifungua. Mpeni time yake ya relax, alee mtoto kwa amani, atengeneze ndoa yake. Demu wa Facebook hana ubaya na Oga Obinna, Oga Obinna hana ubaya na Demu wa Facebook. So let's leave those two alone. Juu ile siku mtawaona kwa nini, kwa show pamoja mtashangaa. Eh? So tusikuange wa rahisi kujudge, tusitake ku poke nini macho yetu kila kitu yote kwa familia na bado ni mpya. Hey, hebu tuwapee time hata wao, yani atengeneze hata familia. Ndio ameingia, hata hajaanza. Eh? Ndio sahii ameamua kumove on. So tuwawishie all the best. Tuwishie pia Demu wa Facebook all the best. Soon, soon mtawaona pamoja. So story na kusema eti picha wa, nani asieke photos za Demu wa Facebook. Hapo nayo mmejikaraga 10-0. Hapo mmeenda 10-0 juu bado wanarudi kwa form yao, wanarudi vizuri, ni ile tu. Saa zingine watu hupeana break and watu hupeana break for different issues. So hiyo hatuwezi ingililia sana. Hapo mimi sioni nini, sioni anything bad ama anything big ya eti hate ama nini. No, hakuna vitu kama hizo. So msichana wenyewe amesema she is okay with Oga Obinna, she is ready to take care of him, she is ready to take care of the kids, na she is ready to be a wife. Who are we to judge her? She's okay. Kama amepata her soulmate, mbona wasikae pamoja? Mbona wasioane? Mbona wasi make up nini family? Hiyo tu ndio ya maana, mwanaume akuwe na bibi at least. Oga Obinna asikuwe akiishi tu peke yake na watoto, akizoea hivyo si atazeeka akiwa peke yake. So ni vizuri akuwe na bibi hapo karibu. At least wanaongea 1 2 3. So guys, thank you so much for watching. Appreciate you so much. Bye bye for now. Mwah, love you.